Guys, welcome to TNC Kenya. My name is Lucy Daniel na nimekuja hapa cause I have a job opportunity hapa Iraq. Mi niko Iraq na kazi zenye ziko ni kazi za wasichana, na vitu zenye zinahitajika ni ukuwe na passport. Hiyo ni lazima ukuwe uko na passport. Sisi huwa hatutafuti mtu passport, so lazima ukuwe na passport. Na age limit lazima ukuwe 35 and below, usikuwe 36. Yeah, so hizo ndizo vitu zenye zinahitajika ukuwe nazo, na pia unahitajika ukuwe health wise ukuwe uko sawa. Kwa hivyo utafanyiwa medical, but medical yenyewe hutalipia. Medical inasimamiwa na the agency, na visa utalipiwa, ticket utalipiwa, kila kitu unalipiwa. So kitu yenye unafaa ukuwe nayo ni passport tu peke yake, na at least ukuwe, yani afya yako ikuwe iko sawa. So na pia miaka vyenye nimewaambia. Alafu salary yenye utalipwa huku Iraq ukikuja, tuseme kama uko na experience, maybe umefanya in Gulf country, maybe umeenda Saudi Arabia, umekuwa Qatar, umekuwa Dubai, umekuwa Kuwait, umekuwa Oman, umekuwa Iran, all the Middle East countries. Sio Kenya, si experience ya Kenya, but kama uko na experience ya Gulf, umefanya kazi huku Gulf, maybe hata kama umefanya kazi Sudan, because kuna watu wenye wanafanya kazi Sudan, yeah, that experience pia ita apply huku. Unalipwa $300. $300 ukifanya na rate yenye iko Kenya saa hizi, it's around 43K pesa ya Kenya. Alafu kama huna experience, sasa tuseme umefanya tu kazi Kenya, sasa we unakauntiwa kama mtu mwenye hana experience. Ukikuja huku unalipwa 250, that's around it's 30, I think 30, 31 to 33K pesa ya Kenya, unalipwa na dola. Sasa huku hakuna kulipwa na pesa ya huku ya Iraq. Hata ukikuja huku usikubali kulipwa na pesa ya Iraq. Na venye nimesikia watu wengine wakisema huko, mtu asikuja kukuambia ati tunalipwa na pesa za Iraq. Hapana, mi sijawahi sikia hata mtu hata mmoja akilipwa na pesa za Iraq. Hapana, tunalipwa na dola. Unalipwa na dola, na kama maybe unataka kutuma nyumbani, unaenda tu kwa bank unatuma na Western Union, because huku hakuna M-Pesa. Unaenda unasema unataka kutuma, unatumiwa ID ya mtu mwenye atachukua pesa zako ukituma Kenya. Yeah, just that, hakuna kitu ingine. Na kuna options zingine, kuna Western Union, kuna MoneyGram, kuna Dubai Remit, na hizo zote huwa tunatuma nazo pesa. Yeah, na pia zingine ukiangalia like MoneyGram rate yake inakuanga juu sana, although ni rare kupata, sio mingi sana, but mimi nikituma pesa I prefer nitume pesa zangu na MoneyGram, because unapatanga maybe Western Union tuseme dola iko 136, unapata ya MoneyGram iko 138 ama iko 140. So hiyo ndio njia yenye yani tunatuma nayo pesa. Ya nimesikia watu wengine wakisema oh, Iraq sijui kuna nini huku. Acheni niwaambie, I have been in Iraq for the last, yani namaliza saizi, namaliza mwaka yangu ya 6 Iraq. Nimefanya in another city, it's called Kirkuk. Kirkuk nilikaa huko 3 years na saizi niko hapa Baghdad, namaliza miaka 3. So mtu asiwaambie ati huku hakuna peace. I have been here 6 years na nakwambia Iraq kuna amani. Mtu asikwambia hakuna amani, kuna amani. Just trust me. Kuja uchape kazi, usikae tu pale Kenya ukisema oh, hakuna kazi. Kazi ziko na like hakuna ati experience unataka kubwa. Unajua hao watu Unajua ile tu kizungu uko nayo kidogo, at least ya kuomba maji, hiyo itakusaidia huko. Cause huku watu wengi hawajui kizungu. Unaona? So ukikuja huku at least utalearn Kiarabu. Unaona? Na si ngumu, mtu asikwambie oh ni ngumu. Hata mimi nikikuja huku, mi sikuwa najua hata kidogo. Mi nilikuwa by the way naongea na mikono. I worked for a Kurdish family. Mara yangu ya kwanza hata hawakuwa Waarabu, walikuwa Kurdish, walikuwa wanaongea Kurdish. Wanasemanga choni. Maybe mtu mwenye amefanyia Kurdish anajua hivyo ni kusema nini. Choni bashi. Yeah, that's how they talk. Na nilikuja nikalearn. Na saizi nafanyia Arab family. Na pia nililearn Kurdish na nikalearn Arabic. And for me, acheni niwaambie, hiyo Kurdish hao Waarabu wanasemanga Kurdish ni ngumu, but mi nililearn. Na for sure hata ukiniuliza nasemanga the Kurdish language, it's more easier than the Arabic. So usijali, utalearn. By the way, watu wengi wanakujanga huku na wanalearn haraka sana. Kama kichwa yako yani ni kichwa at least rahisi, unalearn haraka sana, unaona? Yeah, na unajua like si mambo mingi ati unatakiwa ujue, si ni usafi tu. Kwa hivyo usiogope, mtu asikwambie oh, uko language sijui nini. Tunakuja tunazoea. In this life we always try. Unajaribu, unajipeana, unaona, una risk. Una risk ati unaenda mahali ujui kuongea Kiarabu. Yeah. But we have been here. We came in here, hatukusoma. Like unajua huku like Iraq hakuna training, si kama Saudi Arabia venye watu wanaendaga training. Huku hakuna training. Hakuna kuenda training. Wewe unakuja na unaanza kazi. Unaambia boss wako sijui na anakuonyesha. So Iraq it's a safe country. Na pia acheni niwaambie Iraq it's a free country. Yani si kama venye nasikianga Saudi Arabia. Huku by the way sijui kama mna wengi watu wenye wananifuata mnajuanga like tunaendaga kucelebrate. Kama kuna birthday tunatoka tunaenda bash, tunaenda have fun, tunakutana wa Kenya. At least sometimes ukitaka kutoka unaomba boss wako ruhusa, anakukubalisha unaenda. So it's a free country. Yeah, na watu wanafanya kazi. I'm here cause najua, unaona hata mimi nilipatanga by the way, nilisearch, niliendaga na watu wenye wamenifuata sana wanajuanga. Mi kupata hii kazi nilitafuta smartphone, nakumbukanga siku hata na simu. Nikasema nitatafuta simu alafu nitafute kazi. Na that's how nilienda Google. Mi nilipatanga Google. Nilienda nika Google kazi na nikapata. Na nikapata opportunity. And why me nisisaidie mtu? That's why I'm here. Na by the way, unaona hii leo kuna wasichana wenye wame travel, although hawajafika saizi wako Dubai, watafika kesho asubuhi. And I thank God for that. Yani mi nikiona at least nimesaidia mtu ametoka mahali ako na shida na amefika mahali, I feel so so happy. So guys, by this sikuwa niongee hivyo. Hey, nimeongea, nilikuwa nimeongea niongee tu dakika 3, but it's just explaining for you at least ujue ukikuja huku, just trust me, huku ni mahali safe. Mtu asikwambie bla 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 bla, si mahali safe, it's a safe place. Na pia ofisi yenye nakupea, na make sure ofisi hiyo ni mahali yani utasaidika in case of anything, in case of anything utasaidika. And let me tell you, kitu ya kwanza, unalipwa hiyo pesa na pia kuna accommodation unapewa. That means unapewa chakula, unapewa mahali pa kulala, unafaa ukuwe na room yako, mahali pa kulala, unapewa manguo, unapewa vitu za kuoga, shampoo, sabuni, kila kitu yani unapewa. Unaona, wana providea everything mpaka wifi. So usiogope, 'cause hata ukikuja huku familia yako uko na ka wifi, at least utakuwa unaongea watu na watu nyumbani. So kama unataka kazi, namba yangu ndio hiyo iko hapo chini, uni WhatsApp. Venye tu nimekuambia ukuwe na passport. Usikuje kuniambia unataka kazi na una passport. Usikuje kuniambia unataka kazi na uko above 35 years. So ni hivyo tu. Nawapenda sana, mkuwe na wakati mwema. May God protect you. May God be with us.
Amen. Bye bye. Na kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Share my videos, like and comment. Yeah. Anything, maybe kama umesikia nimeongea kitu sijaongea vyenye iko na uko maybe Iraq, just hapo kwa comment section nione comment yako. Kama uko Iraq na umeona hii video, just comment hapo below useme, "Is Iraq a nice place? Is Iraq a safe place? Umekuwa Iraq for how long? Umeona Iraq aje?" Watu wangu wa Iraq, just comment below mseme vyenye kuko. So guys, kuwe na wakati mwema, much love and see you in the next video. Bye bye.